Na kauli yangu ya kwanza nilisema ninafundisha kuhusu sadaka ili kila mtu atoe sadaka ambayo inampatia matokeo. Usitoe sadaka ambayo haikupi matokeo. Nataka kila mmoja ifike, kama we ni mwana wa Ebeneza, natamani ifike kila wakati unapotoa sadaka, hata kama ni 100, hiyo 100 ikupe matokeo. Hata kama ni milioni ikupe matokeo kwenye ulimwengu wa roho. Hakuna sadaka ambayo unatakiwa utoe alafu iwe ni sadaka haifai. Tumeelewana vizuri? Maana hii ni madhabahu kamili ambayo Mungu ameifanya kwa ajili ya watu wake wa mji wa Arusha na Tanzania na dunia pia. Tulifikia kipengele tulikuwa tunaongelea aina za sadaka. Tukasema kwamba ziko aina nyingi za sadaka, lakini aina 7 ndizo mara nyingi huwa zinatumika ama zinafanya kazi ama zinatolewa. Aina ngapi? 7. Ambapo hizo aina 7 za sadaka tulizitoa kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ya 12 kuanzia mstari wake unaweza soma tu kwa faida, unasoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Amen. Hapo inaongelea kuvunja madhabahu na inaongelea kujenga madhabahu, lakini pia inaongelea aina za sadaka zinazoweza kutolewa kwenye hiyo madhabahu ambayo Mungu anakuwa ameamua kuisimamisha. Na nikasema kwamba ziko aina 3 za sadaka ambazo ni lazima kutoa, na hizo sadaka za aina tatu, kila aina ya sadaka katika hizo tatu zina aina yake ya baraka na ina laana ya moja kwa moja, ambapo sadaka hizo za aina tatu tulisema kwamba sadaka ya kwanza ni sadaka ya dhabihu. Dhabihu ni sadaka ambayo ni lazima kuitoa, ni sadaka ambayo unaamuliwa kutoa pale tu unapoagizwa kutoa au pale tu unaposikia kuitoa. Usipotoa kuna adhabu yake, na hiyo adhabu anayetoa ni Mungu anayekuwa amekupangia hiyo sadaka utoe. Na nikasema dhabihu ni sadaka ambayo una uwezo wa kukubaliana na kuhani. Kuhani anaweza kukuagiza unatakiwa utoe dhabihu kwa ajili ya 1, 2, 3. Umeelewa vizuri? Na ikiwa hiyo dhabihu aliyokupangia unaona hutaweza kuitoa na moyo wako unakuambia ukweli hutaweza, una uwezo wa kuongea na mchungaji na kumwambia kwamba mimi naweza kutoa dhabihu ya aina fulani. Lakini pia kuna dhabihu ambayo unaamuliwa ya moja kwa moja ambayo mbingu zinakupangia tu, unatakiwa utoe sadaka ya aina fulani au kama ni pesa kiwango fulani. Hivyo haijalishi unaweza kutoa kwa wakati huo ama huwezi, kinachohitajika ni kwenda kutafuta na uweze kutoa. Usipotoa unapewa adhabu, na aina ya adhabu utakayopewa inategemeana na Mungu alikuwa anataka hiyo sadaka utoe ili kiwe nini. Sadaka ya pili ni sadaka ya zaka ama fungu la 10. Hii ni sadaka ambayo automatically imeshajinyambua ama imeshajichambua kwamba imebeba baraka ya moja kwa moja iliyoandikika na imebeba laana ya moja kwa moja ambayo imeandikika. Tumeelewana vizuri? Ambayo ukitoa ina aina yake ya baraka ambazo zimeandikika kwenye Biblia, na usipotoa ina laana za moja kwa moja ambazo pia zimeandikika kwenye Biblia, ambayo hiyo unaipata kwenye kitabu cha Malaki sura ya 3 kuanzia mstari wake wa 7 hadi mstari wake wa 12. Malaki sura ya 3 mstari wa 7 hadi wa 12. Sadaka ya tatu ni sadaka ya nadhiri. Sadaka ya tatu ni sadaka ya nadhiri, ambayo hii sadaka ya nadhiri ni sadaka ya ahadi, na hii sadaka ndio nitaiongelea leo. Nitaanza kuiongelea leo. Wakati nimeanza kujifunza na kufuatilia kuhusu sadaka ya nadhiri, nimegundua ina vipengele vingi sana. Sasa leo nataka tujifunze kidogo kuhusu habari ya sadaka inaitwa sadaka ya nadhiri. Katika kusoma nimegundua kuna nadhiri za aina nyingi. Yaani kuna nadhiri za aina nyingi. Kuna nadhiri ambayo kwa lugha nyepesi tunaposema sadaka ya nadhiri ni sadaka ya ahadi kwamba Mungu kinitendea hiki na mimi nitatenda hiki, au Mungu kinipa hiki na mimi nitakupa hiki. Hiyo ni sadaka ambayo inahusisha Kutoa kitu, nadhiri ya kutoa kitu au kutoa vitu vya thamani. Haleluya. Kuna nadhiri ya ahadi ya kutoa vitu vya thamani. Nadhiri ni sadaka ya ahadi ambayo ahadi hiyo unaweza muahidi Mungu kumtolea kitu. Sasa unamwahidi kumtolea kitu, yani kwa lugha nyepesi tunaweza sema sadaka ya nadhiri ni sadaka ambayo ni ya makubaliano ya ahadi. Makubaliano ya nini? Ya ahadi. Kwamba unaweza ingia kwenye madhabahu ama ukiwa kwenye maombi, una uwezo wa kumwambia Mungu, Mungu ninaomba unitendee hiki na mimi nitatenda hiki. Naomba unipe hiki na mimi nitatoa hiki. Sawa? Tutasoma maandiko baadaye kidogo. Lakini pia aina ya pili ya dhabihu ni sadaka ya matendo. Sadaka ya nini? Ahadi ya kutenda jambo fulani. Kwamba Mungu naomba unitendee hiki na mimi nitatenda 1, 2, 3. Mfano, naomba uniponye, mimi nitasimama nitakutumikia. Hiyo ni ahadi umeiahidi. Au Mungu ninaomba unipe biashara nzuri, ukinipa biashara nzuri mimi nitasimama kwenye madhabahu yako, nitasapoti madhabahu yako kwa fedha yangu. Unanielewa vizuri? Hiyo ni ahadi ya matendo kwamba nitendee hiki na mimi nitasimamia kufanya jambo fulani kwenye madhabahu yako. Lakini pia kuna nadhiri ya mtu. Kwa mfano, ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya kwanza, utagundua kwamba wakati ambapo Hana anaomba, alifika katika maombi yake akamwambia Mungu, ukinipa mtoto wa kiume nitamtoa kwako, atakuwa mtumishi wako. Haleluya. Kwa hiyo yule mtoto alizaliwa kwa nadhiri, kwa ahadi. Kwa yule mtoto anaitwa mnadhiri. Kwa nikiongelea sadaka ya kwamba ya nadhiri ya mtu, ni mtu unaweza wewe kuwa umezaliwa alafu wewe ni mnadhiri wa Mungu. Yaani ulizaliwa, lakini wakati unazaliwa kuna mtu alikutoa sadaka kwamba wewe si wake. Au unaweza kuwa sio wakati unazaliwa, umekuwa mtu mzima tu hivyo, alafu mtu anasema kuanzia leo wewe ninakutoa, sio wa kwangu, wewe ni wa Mungu. Mfano, mtu anapo fikia kipimo, kwa mfano kwenye huduma, anapofikia kipimo cha kuwa mchungaji anayeidhinishwa rasmi na kutiwa mafuta ama kusimikwa rasmi kwenye ofisi ya kichungaji, sawa, huyu mtu huwa lazima wazazi wake wawepo ambao wanamkabidhi kwenye madhabahu. Kwa nini wanamkabidhi kwenye madhabahu? Maana yake wanamtoa, anakuwa sio wa familia bali ni wa nani? Ni wa Mungu. Kwa huyu anaitwa mnadhiri wa Mungu. Na kama mnadhiri wa Mungu, kuna sheria zake ambazo huyu mnadhiri anatakiwa aziishi akiwa yeye ni nani? Mnadhiri. Halo? Sasa tunapofikia kipengele cha mnadhiri wa Mungu ama mtu kuwa nadhiri, ni lazima hii sadaka hii, wewe hadi uwe nadhiri, kuna aliyehusika kukufanya wewe kuwa mnadhiri. Haleluya. Lakini pia ni mtu mwenyewe ana uwezo wa kujifanya kuwa nadhiri mbele ya Bwana. Haleluya. Mtu kujifanya kuwa nadhiri mbele ya Bwana ni mtu kujifunga kwa maneno ya kinywa chake kwamba mimi kuanzia leo sitafanya hiki, sitafanya hiki, sitafanya hiki, sitafanya hiki, bali nitakuwa kwenye 1, 2, 3 kwa ajili ya utukufu wako Mungu. Hiyo ni wewe sasa, ni umejiweka, umejifanya kuwa nadhiri, na hivyo lazima uishi kwenye yale masharti ya mnadhiri wa Mungu. Sasa hivi ni vipengele nilivyovigundua, na ndio maana nikasema hii ni sadaka ambayo ina vipengele vingi. Sasa kuna watu hapa, wakati niko na tafsiri na tafakari hapa kwenye mtu kuwa nadhiri au mtu kuwa mnadhiri, nikagundua kuna watu hapa ni wanadhiri wa mapepo, wengine ni wanadhiri kabisa wa waganga wa kienyeji, wengine ni wanadhiri wa mizimu ya ukoo. Baba yako au mama yako mzazi alisema huyu ndio anayefaa kurithi hivi vitu, We baadaye umefika huko umesema mimi hivyo siviwezi, nimeamua kuokoka, ukatoroka na kijiji. Mizimu inakudai mpaka tukukomboe. Okay, naanza kuweka msingi leo. Naomba tusome maandiko kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ya 12 mstari wake wa 11. Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 11. Yana amejiandaa kusoma Biblia leo.
Nitasoma katika jina la Yesu kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 11. Biblia inasema, wakati huo itakuwa kwamba mahali pale atakapopachagua Bwana Mungu wenu akalishe jina lake, hapo ndipo mtakapoleta kila kitu ninachowaamuru, sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na zaka na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu zote teule mtakazoweka kwa Bwana. Amen.
Anasema pale ambapo Mungu ataamua kulikalisha jina lake, hapo ndipo ambapo watu watatoa sadaka za kuteketezwa, sadaka zingine nyingi, lakini mwisho anasema na nadhiri zenu teule. Nadhiri teule. Haleluya. Kwa unaanza hapa katika kuweka msingi kwako, uanze kuelewa nadhiri inatolewa wapi. Nadhiri inatolewa kwenye madhabahu ya Mungu. Haleluya. Inatolewa kwenye madhabahu ya Mungu. Sawa. Unaweza kuweka ahadi ya nadhiri yako ukiwa nyumbani kwako, lakini siku ya kuitengua hiyo nadhiri, kuitengua maana yake ni kutoa, kutimiza ulichokiahidi. Sawa? Siku unayotimiza hiyo nadhiri lazima uitimizie kwenye madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mfano mwepesi tu, leo niko naongelea, tunaweka msingi na ninaongelea habari ya sadaka ya nadhiri ya kutoa hii vitu. Mungu nipe hiki nitatoa hiki. Mungu nipe hiki nitatoa hiki. Haleluya. Sadaka hii ina adhabu, adhabu yake inakujia wapi? Wakati mtu anaahidi kwamba Mungu, ninaomba unitendee jambo moja, mbili, tatu, na mimi baada ya kunitendea labda nitatoa sadaka 100,000 kwenye madhabahu yako. Halo? Wakati ule ambao Mungu hajakutendea ulichomwambia akutendee, hiyo 100,000 sio deni na sio shida, haiwezi kukuua, haiwezi kukufunga. Unanisikia? Halo? Kabla ile Mungu hajakutendea hiyo 100,000 uliyomwahidi, hata kama utakaa nao miaka 20, kama Mungu hajatenda mlichokubaliana, hiyo sadaka 100,000 haiwezi kukuhukumu chochote, wala shetani hakuhukumu na chochote. Umeelewa? Ila Mungu akitimiza mlichoahidiana, ulichokiomba, ukishindwa kutoa ile 100,000 hata kwa siku hii yani from lisali moja baada ya kukutendea, unaposhindwa kutoa hii sadaka inageuka kuwa deni kwako, na ikishageuka kuwa deni kwako inaanza kuhesabu laana kwenye maisha yako. Sisi tunaelewana ama hatuelewani? Hivyo hivyo kwenye sadaka ya matendo. Ulishaona, mimi zamani nilikuwa nashuhudia watu wengi tukiwa kwenye kikundi cha maombi. Watumishi wengi sana walikuwa naomba, Mungu naomba uniponye, ukiniponya kichwa mimi nitakutumikia daima, sitaondoka Ebeneza. Umeelewa vizuri? Mungu kweli anamponya kichwa. Wakati Mungu amekuponya kichwa, wewe ahadi yako ni kushikilia kuto kuondoka wapi? Ebeneza, maana uliahidi mwenyewe. Siku utakapoondoka na wakati Mungu alikuponya, kesi yako haibaki kati ya Ebeneza na wewe. Kesi yako inabaki kati ya Mungu uliyemwahidi na wewe. So haijalishi utaenda kanisa gani, Mungu anaangalia ahadi ya nadhiri uliyokuwa umeiweka. Sijui kama naeleweka vizuri. Ndiyo maana hasa wale wengi wanaoahidiki, mimi sitatoka hii kanisa. Chunguza kwanza vizuri kanisa. Nadhiri usiweke wakati kichwa chako kiko kibovu. Nadhiri haiwekwi wakati mtu kichwa chake kiko kibovu. Nadhiri haiwekwi wakati mtu yuko na furaha ya kupitiliza. Nadhiri haiwekwi wakati mtu yuko kwenye huzuni ya kupitiliza. Nadhiri haiwekwi wakati mtu yuko kwenye hasira ya kupitiliza. Nisikilize, jifanye unielewe hapa.
Siku ukiwa na uchungu wa kupitiliza, usiweke nadhiri mbele ya Bwana. Maneno utakayoyaongea ndiyo Mungu huwa anayashikilia. Nitakusomea maandiko baadaye kidogo. Haleluya. Kile utakachokiongea katikati ya hasira nyingi ndicho Mungu huwa anafanya nini? Anakishika. Kumbuka, narudia tena, nadhiri unaweza kuweka popote, hata kama uko msituni. Siku ya kutengua tu unatakiwa itengulie wapi? Madhabahuni. Yona aliweka nadhiri akiwa huko kwenye tumbo la samaki. Akamwambia